Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Inna Allaha tabaraka wa ta'ala yaqul fi surati al-Isra: Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu katika imani, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia ziada ya rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika wacha Mungu wanastahiki kufaulu. Ikiwa tupo ndani ya mwezi wa Rajab, miongoni mwa miezi ile ambayo ni mitukufu zaidi, Rajab ni katika miezi ambayo ni mitukufu. Katika miezi minne ambayo ni mitukufu, basi Rajab ni miongoni mwa mwezi mtukufu. Umepata utukufu kwa sababu ya mambo mengi. Kwa hiyo kuna sababu zilizofanya baadhi ya miezi kuweza kupita vyeo miezi mingine. Katika mwezi mtukufu wa Rajab ndiyo mwezi ambao iliweza kupatikana mimba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Mtume anataka kuzaliwa, mimba yake ilitunga katika mwezi mtukufu wa Rajab. Na ukianza kuhesabu mwezi mtukufu wa Rajab mpaka unaipata mfungo sita, ndiyo inakamilika miezi 9. Kwa hiyo mimba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilitunga katika mwezi huu wa Rajab. Hayo ni baadhi ambayo yamesababisha mwezi wa Rajab kuwa mtukufu. Jengine ni mwezi ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa na safari ya Isra. Kwa hiyo alienda kukutana na Mola wake, japo kuna taarifa ambazo zinasema kwamba Mtume hakukutana na Mola wake na wala hakumuona, na baadhi yao wanasema kwamba alikutana na Mola wake, alimuona na walikutana. Kwa hiyo sisi tunasimamia kwamba yeye alikutana na Mola wake. Miongoni mwa utukufu wa mwezi wa Rajab ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kupanda mbinguni kwenda kukutana na Mola wake. Kwa hiyo ni mwezi ambao ulikuwa na matukio mengi ambayo na historia ambayo inazungumzwa katika miezi inapofika kama mwezi huu wa Rajab. Na miongoni mwa mwezi huu kuwa mtukufu ndiyo mwezi ambao umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulikabidhiwa ibada ya swala tano. Kwa hiyo kwa yule ambaye ilikuwa hajui ni mwezi gani watu walianza kuswali ibada hii ya swala tano, Ilianza katika mwezi mtukufu wa Rajab. Allah anasema katika Qur'an, Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa. Utakasifu ni wa yule ambaye, subhana alladhi, ametakasika yule ambaye, asra bi'abdihi, alimpeleka Mola, alimpeleka mtume wake, alimpeleka mja wake. Neno sara au sara, sara ni kuenda, lakini Waarabu kila jambo wanalitafsiri kwa namna nyingine. Sara ina maana ya kuenda, lakini kuenda huku ni kwa mwendo wa usiku. Kwa hiyo Sara ameenda au Sara ameenda, asra amepelekwa. Katika upande wa sarfu wenyewe wanasema kullama zada albinau zada almaana, zile herufi kila zinapoongezeka katika fiili, ikiwa isha kuja fiili moja alafu ikawa inaongezeka nyingine, basi kila inavyoongezeka herufi katika fiili moja ndiyo ile maana inazidi kuongezeka. Kwa hiyo sara ina maana ya kuenda mwendo wa usiku. Kuna sara, kuna saa, alafu na almashyu, kote ni kutembea, lakini inatumika katika sehemu tofauti tofauti. Sara ni mwendo wa usiku. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu alimpeleka mja wake, sio kwamba mtume alienda, mtume alipelekwa. Asra biabdihi, Mwenyezi Mungu alipeleka mja wake lailan, usiku mchache tu, sehemu baadhi tu katika usiku. Min almasjid alharam, kuanzia kutoka katika msikiti mtukufu wa Maka, ila almasjid alaqsa, mpaka katika Masjid al-Aqsa Palestina. Kwa hiyo safari hii aliyeiongoza, aliyekuwa ndiye ambaye yuko na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuja na mnyama anayeitwa Buraq. Kwa hiyo huyo Buraq alivyokuja ndiyo ikawa ndiyo kipando chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kikamuondoa Masjidil Haram mpaka Masjidil Aqsa. Katika vitabu inaelezwa maajabu ya mnyama huyu Buraku, jicho lake linapoishia kuona ndiyo mguu wake unasimama. Yaani kwamba ikiwa ana uwezo wa kuona hapa na Kariakoo, basi mguu wake akipiga hatua moja ndiyo inafikia katika sehemu wa mwisho wa jicho lake. Ndiyo maajabu ya mnyama huyu. Alladhi, msikiti ambao barakna haulahu, tumevibariki vilivyokuwa pembezoni mwa msikiti huo. Lengo la kupelekwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Israi na Mi'raji, linuriyahu min ayatina, ili tupate kumuonyesha baadhi ya alama zetu, apate kuonyeshwa zaidi alama za Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu, hakika ya huyo Allah, huwa samiu albasir, ni msikivu na ni mwenye kuona. Kwa hiyo wakati safari hii inaandaliwa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza safari ya kutoka Masjidi al-Aqsa kuweza kupanda mbinguni. Kwa hiyo safari hii iliwashangaza sana makafiri, kwa sababu kutoka Masjidi al-Haram mpaka Masjidi al-Aqsa kwa kutembea kwa miguu ni mwendo wa mwezi mmoja. Alafu Mtume anasema amepelekwa huko na ameenda mbinguni.
Makafiri walimuona ni muongo, lakini yote kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kun fayakun. Allah akisema kuwa, basi jambo linakuwa. Safari hii ilikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameandaliwa kwa ajili ya kuenda kupokea ibada ya swala tano. Nguzo zote za Uislamu zilizobakia Mtume alikabidhiwa akiwa mbinguni, akiwa ardhini hapa. Ibada zote alikabidhiwa akiwa hapa ardhini. Shahada mbili Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa akiwa ardhini. Ibada ya hija Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa akiwa ardhini. Ibada ya saumu ya Ramadhani Mtume alipewa akiwa ardhini. Lakini ilipofika kuweza kupewa sala tano, Mtume alitumiwa mjumbe ambaye ni Jibrilu alayhi salam, ili aende akamchukue Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ampeleke kule alikoagizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni jambo ambalo kwa kila mtu ambaye atakaa akafikiria, wewe unaye rafiki yako na huyo rafiki yako ana rafiki yake ambaye ndiye msiri wake. Kila siku anamtuma, anapeleka vitu, anapeleka taarifa, lakini siku hiyo anamwambia yule anayemtuma, naomba ukaniitie yule unayempelekea taarifa, unayempelekea vitu, naomba ukaniitie, kuna ujumbe wake, kuna taarifa zake, kuna jambo lake. Yani ina maana kwamba huyu anayetumwa huyo hatakiwi kujua kinachoendelea pale katikati yake. Ndiyo maana kila siku anatumwa, lakini siku hiyo akaamua kumuita mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo lilifanyika katika mwezi mtukufu wa Rajab. Safari yote hii lengo ilikuwa ni kuenda kuzipokea swala tano. Lengo la safari hii ilikuwa ni kwenda kuzipokea swala tano, swala tano ambazo hazijakuwa swala tano kabla ya kuwa swala tano, zilikuwa ni swala 50. Kabla ya kuwa swala tano zilikuwa ni swala 50. Sasa wakati Allah subhanahu wa ta'ala anamkabidhi Nabii Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibada ya swala hizo 50, katika kurudi alikutana na Nabii Allah Musa alaihi salam. Kwa hiyo safari aliyoenda alikutana na mitume wote, na kuna mambo katikati yalifanyika ya kuweza kuswali kwa pamoja na kuweza kuwatambua mitume wote kwa majina yao na kuwafahamu wote, na mitume yote kuweza kumfanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe ndiyo kiongozi katika ile swala ya sunna ambayo waliiswali. Sasa mtume anaenda kupokea ibada ya sala tano. Jibril alayhi salam kila ilivyokuwa anapanda ngazi, lakini alipokaribia kwamba baada ya hapa mimi siwezi kuendelea tena, Jibril alayhi salam ikabidi aishirie njiani, amuache mtume aende akakutana na nani? Na Mola wake. Sasa leo jambo muhimu ambalo mtume alipewa akiwa mbinguni ndiyo jambo la kwanza kudharauliwa na ndiyo jambo la kwanza ambalo linaonekana halina maana na wanaolifanya pia wanaonekana ni washamba washamba. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Salamu ambazo anafikishiwa kila siku, lakini kuna siku kaambiwa salamu hizi azisikie yeye mwenyewe. Inaonyesha ishara ya umuhimu zaidi wa zile salamu ambazo anataka kupewa. Hata baadhi ya wazee wanakuwa katika mazingira na watoto wao au ndugu zao, wanakaa kwa furaha, lakini mzee akishajiona anaumwa na hali sio, basi anaweza akakaa na ndugu zake pale akawahusia, muishi hivi, muishi hivi, msifanye hivi, msifanye hivi. Anatoa nasaha, lakini baada ya pale anauliza fulani yuko wapi? Hali imeshabadilika, anauliza fulani yuko wapi? Anamuita yule fulani kama yuko karibu, anamsemea kwenye sikio. Akishamsemea kwenye sikio vile, ni ishara kwamba kuna jambo muhimu zaidi ambalo anaambiwa yule ambaye amekusudiwa kuambiwa, na wengine hawatakiwi kusikia, au wasikie baada ya kuondoka ndiyo wasikie. Sasa Jibril alayhi salam alipomwacha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikabidhiwa swala 50. Nabii Allah Musa alayhi salam akaangalia maisha yake ambayo alikuwa akiongoza watu kutokana na ugumu wa ibada ambao walikuwa watu wanakuwa nao, uzito. Alafu akaangalia umri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wataishi miaka mingapi. Alafu akaangalia maumbile yao kwamba itakuwa ni watu wa mwisho mwisho. Akamwambia, rudi kwa Mola wako muombe akupunguzie. Swala 50 ni nzito sana kwa umati wako. Kwa hiyo mrejesho ule ulienda, ikawa mtume anapunguziwa tu swala 5, anaenda anaomba, anarudi. Kwa hiyo anaenda anaomba, anakubaliwa, anarudi. Akimaliza tena anaambiwa arudi bado, mpaka zikafikia swala 5 na ikawa ndiyo mwisho pale pale. Sasa ndiyo safari yake imeshakamilika. Ilikuwa ni sehemu ndogo tu, japokuwa ilikuwa na matukio mengi, lakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa ni muda mdogo tu yakaweza kukamilika yote kwa pamoja. Wakati mtume ameshakabidhiwa swala 5 na amesharudi usiku ule ule, ikabidi awaite jamaa zake wa karibu na wale wengineo ambao ni mbali, ikabidi awaite. Baada ya kuwaita, akawaelezea safari kwamba mimi nimepelekwa mbinguni, kwanza nimeenda Baitul Muqaddas, nikaenda mbinguni. Wazee wanaweza kumuuliza, umeenda Baitul Muqaddas? Ndiyo. Usiku huu akaambiwa, sasa kama kweli wewe umeenda Baitul Muqaddas, tueleze msikiti wake ukoje, kwa sababu safari ya hapo inakadiriwa ni mwezi mmoja. Kwa hiyo kwenda na kurudi ni miezi miwili. Akaambiwa tueleze. Sasa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala alimjalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaueleza vile ulivyokuwa, na wakaridhika na majibu aliyotoa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo sasa akawaambia nimeenda mbinguni. Hapa ndo akasema, hapa leo Muhammad, hii ndo babu kubwa hii, kwamba ameenda Baitul Muqaddas, baada ya hapo kaenda mbinguni na karudi siku huu alfajiri, asubuhi tuko naye. Kwa hiyo safari yote hii ilikuwa inaandaliwa kwa ajili ya kwenda kupokelewa swala tano, swala tano ambazo Katika umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa leo ndiyo ibada iliyokuwa ngumu na ndiyo ibada iliyodharauliwa. Kila mmoja anaswali vile anavyotaka, kila mmoja anafanya vile ambavyo anataka, kitaka ataswali, asipotaka anaacha tu. Lakini ndugu zanguni katika imani, katika maisha haya sidhani kama kuna kilema ambaye hana kichwa na akawa bado anaendelea kuishi hapo ulimwenguni. Sijawahi kuona kilema ambaye hana kichwa na anaendelea kuishi katika huu ulimwengu. Swala, ibada ya swala ni ibada ambayo ndiyo inakamilisha kiwiliwili cha matendo ya mwanadamu. Swala ndiyo kichwa cha matendo yote. Zaka, hija, kufunga, kote huko kunaunganishwa na swala. Kwa hiyo watu wamekuwa ni wavivu kuswali. Sababu ni nini? Sababu zinaweza zikawa kama tatu au mbili, au zikawa pia ni tatu na zaidi. Kwa hiyo tutaeleza sababu kwa nini watu ni wavivu katika kuswali. Sababu ni kitu gani mpaka watu wanakuwa ni wazito kuswali? Swala ambayo ilipokelewa katika mwezi mtukufu wa Rajab, na ni jambo muhimu ambalo tulipewa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ibada ya sala tano. Unaposwali vizuri swala ikatimia, unapata thawabu 10. Kwa hiyo katika khutba ya pili tutaeleza kwa nini watu wamekuwa ni wavivu katika kuswali. Wengine wanaswali kwa kutegatega na wengine hawaswali kabisa, na wala hizo fikra za kuswali pia hawana. Kwa hiyo katika khutba ya pili tutaeleza insha Allah. Inna Allaha tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Wa idha quri'a alayhimul qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qailin 'alim. Wa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم.
Amen. Amen.
أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alayhi salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah alladhi jaa bikitabin kashamsi fi duhaha wa bisunnatin kalqamari idha talaha man tamassaka bihima asha fi nuri an-nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulmati al-layli idha yaghshaha. Allahumma fasalli wa sallim ala khairil anami Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, ninawahusia kwa mara nyingine pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika wacha Mungu wanastahiki kufaulu. Tukiwa tunaendelea na khutba yetu inaelezea safari ambayo ilikuwa ni mahsus kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuzipokea swala tano na kutuletea umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu za watu kuwa na uzito katika kuswali.
Zipo sababu nyingi, lakini miongoni mwa sababu zilizosababisha watu wawe wavivu, wawe na uzito katika kuswali, sababu ya kwanza, baadhi ya watu kuto kuitambua swala. Yani mtu kuacha kuijua swala ni miongoni mwa mambo ambayo yatamsababisha mtu awe mvivu katika kuswali. Yani kwamba hajui aanzie vipi, hajui akishika magoti aseme kitu gani, akirukuu, akisujudu, katika hatua zote kwamba hajui aseme nini. Hii ni miongoni mwa mambo ambayo yanamsababisha mtu awe mvivu katika kufanya ibada hii, kwa sababu hajui atafanyaje, ataswali vipi. Sababu nyingine ni kujisahau, na mtu akajiona kwamba anaishi katika dunia hii kama vile amejiumba, yani anaishi katika ulimwengu kama vile hana deni, yeye anaishi namna vile ambavyo anataka. Sababu nyingine ni changamoto au ni kazi ambazo watu wanafanya za kuajiriwa. Kama ni kazi ya kuajiriwa, anaogopa kwamba nitakapoondoka muda huu nikasema ninaenda msikitini, bosi atakasirika na huenda ajira nikaikosa. Hizi ni miongoni mwa sababu zinazofanya watu wawe wavivu wa swala. Na wengine ni katika shughuli mbalimbali ambazo mtu yeye anafanya kazi za nguvu au anafanya kazi ambazo zinamfanya asiwe, yani wakati ana pengine kazi nyingine ni za tope au kazi nyingine zinakuwa kwamba kuoga mpaka kwenda kuswali inamchukua, anakuwa ni mvivu. Kwa hiyo hizi zote ni sababu ambazo zinamfanya mtu asiweze kuingia katika nini? Kuswali. Lakini mambo mawili, kuacha kujua swala na kujisahau, ndizo sababu kuu ambazo zinafanya watu wasiswali. Kwa sababu gani? Hujui kuswali, utaswali vipi? Utaona kwamba mimi ninacheza. Sasa ili uweze kuswali, ujue swala vizuri na uwe mnyenyekevu katika swala. Hauwezi kuwa mnyenyekevu katika swala mpaka uwe unajua swala. Hauwezi ukawa mnyenyekevu ndani ya swala mpaka uwe swala unaijua, ujue kwamba nikifanya hivi swala imeharibika, nikifanya hivi swala ninayo. Kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao huenda ikawa hawajui baadhi ya mambo ambayo hili kwamba nikilifanya katika swala imeharibika, au ili nikifanya na kwa swala ipo tayari, nitazitaja nguzo za swala ili mtu ajue kwamba je, swala mimi ninaifahamu au siifahamu. Nguzo za swala zipo 14. Arkanu salati 14 ruknan. Nguzo za swala ni nguzo 14. Kwa wale ambao wanasoma vitabu vya Kiswahili, ukienda ukisoma nguzo za swala unakuta zipo 17. Ukisoma kitabu cha Kiswahili nguzo za swala unazikuta zipo nguzo 17, lakini sio 17, ni zile zile 14, isipokuwa kuna neno moja limetamkwa mara nne. Neno lililotamkwa mara nne, atumaanina, utulivu, limetamkwa mara nne. Sasa unapoona kwamba ni 17, unaondoa zile tatu, utulivu utakuta zimetajwa sehemu tatu, sehemu nne. Kwa hiyo ukishaondoa zile tatu zinabakia zile zile 14. Kwa hiyo nguzo ya kwanza kabisa, alqiyamu lilqadiri fil fardhi. Nguzo ya kwanza kabisa katika swala ni mtu kusimama katika swala ya faradhi kwa yule ambaye anaweza kusimama. Ukiwa unaweza kuswali kwa kusimama, ni lazima uswali kusimama katika swala ya faradhi. Nguzo ya pili, yani tuelewe kwamba nguzo utakapoiacha moja swala umeiharibu. Nguzo ya pili, an-niyya, kunuia. Hii ni nguzo ya pili katika nguzo za swala.
Nguzo ya tatu, takbiratul ihrami, ni takbira ya kuhirimia swala. Hii ni nguzo ya tatu katika nguzo za swala, na takbira ya kuhirimia swala inatakiwa itamkwe katika hali ambayo mtu amesimama. Na takbiratul ihram ina matamshi yake, ina sheria zake, sio unatamka unavyotaka wewe. Usivute sana sehemu isiyovutwa, wala usikatishe sehemu isiyokatishwa. Pengine mtu akaja akasema Allahu Akbar. Ukisema Allahu Akbar, sharti unazigeuza za kutamka ile takbiratul ihram. Utakiwi kusema Allahu Akbar, unatakiwa useme Allahu Akbar. Ukitamka Allahu Akbar ndio umetamka sahihi na sharti zake zimetimia. Kwa hiyo takbiratul ihram inatakiwa itamke wakati ambao mtu amesimama. Kuna mwingine anachelewa katika swala, ananuia, anamkuta imamu amerukuu, baada ya kumaliza ile maamuman lillahi ta'ala Allahu Akbar, yeye anaenda kushika magoti. Takbira ya kuhirimia swala inatakiwa uitamke ukiwa umesimama. Kwa hiyo utakaponuia takbira ya kwanza tu unaenda kushika magoti, umeharibu sharti za takbira ya kuhirimia swala. Hiyo ni nguzo ya tatu, takbiratul ihram. Nguzo ya nne katika zile nguzo 14 za swala, qiraatul Fatiha, kusoma suratul Fatiha. Na suratul Fatiha inatakikana isomwe vizuri vile inavyotakiwa. Qiraatul Fatiha, sura ambayo ina herufi ngumu kushinda sura zote ni suratul Fatiha. Huku mwisho huku kwenye dhadi huku ndiko ambapo baadhi ya maimamu wanakosa ajira kwa sababu hawezi kusema wala dhalin. Kwa hiyo pale napo kuna sharti zake. Ukisema wala dhalin wala dhalin inakuwa unaikosea. Kwa hiyo suratul Fatiha isomwe, atashdidu zikamilike. Na suratul Fatiha tashdidi zake ni 14 au 15. Ile bismillah zile tashdidi zile. Kwa hiyo zile zote zitimie katika nini? Katika kusoma suratul Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Sio unaisoma vile unavyotaka wewe, ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Inatakiwa isomwe kwa utaratibu. Nguzo ya nne katika nguzo za swala, qiraatul Fatiha, ni kusoma suratul Fatiha kwa ukamilifu na vile ambavyo inatakiwa isomwe. Alkhamisu, nguzo ya tano, arrukuu, ni kurukuu, kushika magoti. Urukuu hiyo ni nguzo ya tano katika nguzo za swala. Arrukuu, kurukuu. Wakati unaporukuu unatakiwa uwe umelingana, uko sawa sawa, usiwe ni mwenye kuinama sana wala mwenye kuinuka sana, unatakiwa uwe katikati. Nguzo ya sita, al-i'tidalu, kuitadili. Kuitadili maana yake ni kutoka katika kurukuu na kusimama sawa sawa. Unapotoka katika kurukuu ile sami Allahu liman hamida, usimame sawa sawa. Hiyo ni nguzo ya sita. Alkhamisu arrukuu, asadisu al-i'tidalu, kuitadili. Nguzo ya saba, as-sujudu, ni kuenda katika kusujudu. Sasa katika kusujudu kuna viungo saba viguse chini. Cha kwanza ni japa la uso, lazima liguse chini. Lazima japa la uso liguse wapi? Liguse chini. Na kofia uliyovaa uhakikishe sehemu ya kusujudia isiwe na kizuizi. Kama sehemu ya kusujudia imezibwa na kofia, rudisha kofia nyuma, usujudie ile sehemu ambayo kwamba umeweka, mimi nitasujudia na sehemu hii. Kwa hiyo utakaposujudu na ile sehemu, hali ya kuwa kofia umeizibia hapa, inakuwa sijida yako haitimii. Kwa sababu gani? Japa la uso linatakiwa liguse chini kabisa. Kwa Kwa hiyo unaposujudu hakikisha japa la uso linakaa chini, mikono miwili inagusa chini, magoti mawili yanagusa chini, na vidole vya miguu, hasa hasa vidole gumba vya miguu viwe vinagusa wapi? Vinagusa chini. Hapo ndiyo kurukuu, kusujudu unafanyeje? Kunatimia. Nguzo inayofuata aljulusu baina sajidataini, ni kukaa katikati ya sijda mbili. Aljulusu baina sajidataini, kukaa katikati ya sijda mbili. Hapa kukaa katikati ya sijda mbili kutahitaji maelezo ya kivitendo baada ya hutuba kumalizika insha Allah. Nguzo nyingine aljulusu litashahudi al-akhir, kukaa kwa ajili ya tahiyatu ya mwisho, kukaa kwa ajili ya tahiyatu ya mwisho. Nguzo nyingine inayofuata as-salatu ala nabii, kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi tashahudi al-akhir, katika tahiyatu ya mwisho. Nguzo inayofuata at-tashahhudu al-akhiru, ni kuisoma ile tahiyatu ya mwisho, atahiyatu lillahi mpaka mwisho. Kwa hiyo unapoviacha hivi ninavyovitaja, ukaacha, ujue sala yako haitimii. Na nguzo nyingine ambayo itakuwa ni ya 13, at-taslimatul ula, kutoa salamu ya upande ya kwanza katika upande wa kulia. Nguzo ya mwisho ambayo ni ya 14, at-tartibu, ni mpangilio. Sasa tumezungumzia nguzo za swala, lakini hatujazungumzia maneno ambayo yanapatikana ndani ya nini? Ndani ya swala. Kwa hiyo katika uchunguzi ambao baadhi tumeweza kuupata, kwa nini kwamba watu wanakuwa ni wazito katika kuswali, miongoni mwa hayo ni baadhi ya watu kutojua elimu ya nini ya swala. Tunazungumza hivi kwa ajili ya kuwakumbusha na kuwapa hamasa wale ambao swala hawaijui waweze kujifunza, hata kama ni kwa kupitia vitabu vya Kiswahili. Kama tayari mwingine anajiona kwamba mimi na moyo niko sawa sawa, hawezi akanifundisha, nachukua kitabu changu nikajisomea, fulani mtoto mdogo hawezi akanifundisha, fulani bwana hapana bwana, mimi hawezi akanifundisha. Baki na kiburi chako, lakini swala huijui. Au ukasema kwamba hata hapana, siwezi kupata Sheikh Suleiman akanifundisha swala, mimi swala najua, lakini ukiwa peke yako swala inakushinda. Kwa hiyo inatakiwa elimu ya swala iswaliwe. Mtu atakapokuwa anajua elimu ya swala alafu ikawa haswali, sasa huyu tunajua shetani amemzidi. Kwa hiyo kuna kuacha swala kwamba hujui na kuacha swala kuwa umeghafilika na dunia. Lakini hili la kuacha swala kwamba mtu hajui ndiyo ambalo kwamba linasikitisha sana, kwa sababu unakuta mtu anaingia kwenye udhu, yeye anakaa pale, kila anayekuja anampisha achukue udhu, kumbe anasubiria watu wote waisha achukue udhu peke yake vile ambavyo anajua. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu atuzindue tuweze kuijua swala vile ambavyo inatakiwa. Mwenyezi Mungu asitupe vibri vile ambavyo tunavijua tukawa na vibri navyo, asitupe vibri hivyo, Mwenyezi Mungu atuepushe navyo. Kwa wale ambao wana uzito baadhi ya mambo hawajui, basi waweze kujitahidi, kwa sababu elimu ni pana na walimu wako wengi. Mfuate yule mwalimu ambaye nafsi yako wewe inaridhika kwamba huyu nitamfuata, ataniambia pale nikisujudu nasemaje na atanistiri. Na yule ambaye naye ni shekhe ndiye amefuatwa na mtu mzima, asiwe ni mwenye kumtangaza. Unamwona vile yule mzee yule, nimemfundisha swala na utu uzima wake ule ule, wewe unaingia matatizoni. Kwa sababu gani? Unamwaibisha yule mtu alikufuata kimya kimya. Kwa nini sasa siku hiyo kwamba wewe unamwambia unamuona vile yule mzee yule ilikuwa hajui hata kuswali yule, yule kijana unamuona yule ilikuwa hajui hata kuchukua udhu. Sasa inakuwa ushekhe wako unapungua. Kwa sababu gani? Haufundishi kwa ikhlasi. Kwa Mwenyezi Mungu atuongoze tuweze kuijua elimu ya swala. Na kwa wale ndugu zetu ambao walipata bahati wakaslimu na hawajapata mwendelezo wa kuweza kusoma, basi wajitahidi wasirudi nyuma, sababu wapo ambao baadhi walislimu lakini swala hawaijui. Baada ya kuslimu watu wakafurahia, baada ya pale kabaki yale yale aliyojua ndio yale yale ambayo katoka nayo, pengine akitoka hapo nyumbani anaswali vile ambavyo alikuwa alizoea. Kwa hiyo sababu ili mtu asiwe mvivu wa swala, Cha kwanza anatakiwa aijue swala, kisha baada ya hapo aipe nyongo dunia ya ndani ya kazi zako, lakini utambue kwamba kuna ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu swala, bila ya swala matendo yote hakuna litakalokubaliwa. Zile kauli zinazosemwa naweza nisiswali na nikaingia peponi, haya hizi kauli zinazozungumzwa naweza nisiswali na nikaingia peponi, waliopata bahati hiyo, waliopata bahati hiyo, waliopata bahati hiyo ni wale ambao walifanya matendo mazuri, lakini hawakubahatika kushuhudia kufaradhishwa kwa swala. Yani swala inafaradhishwa, wao wameshakufa, hawakuswali, lakini matendo yao yalikuwa ni mazuri, ndio watenda peponi kwa sababu hiyo. Kwa hiyo wewe usijifariji kwamba kuna watu huko bana waliswali, waliacha kuswali, hawakuswali, lakini wanatajwa watu wa peponi. Wanatajwa ni watu wa peponi kwa sababu walikufa, walikuwa hawaswali, lakini kabla wakati ambao swala haijafaradhishwa. Tuisomeni swala, tuacheni na kusubiria tunani bahati nasibu, kwa sababu huwa anasema kwamba mimi nisiswali na nikaipata rehema ya Mwenyezi Mungu. Alikwambia rehema ya Mwenyezi Mungu inatoka kirahisi rahisi hivyo nani? Kwa Mwenyezi Mungu atuongoze.
Amen.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim.
Amen. Amen. Amen.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amen. Amen.
Allahumma allimna fa innana jahilun.
Amen.
Allahumma allimna fa innana jahilun.
Amen.
Allahumma allimna fa innana jahilun.
Amen.
Allahumma allimna fa innana la na'lamun.
Amen.
Rabbana zidna ilman warzuqna fahma.
Amen.
Rabbana zidna ilman warzuqna fahma.
Amen.
Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha al-'azima yadhkurukum fas'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar. Wallahu a'lam.